Tokea tumeanza kutoa elimu hii katika halmashauri zote ambazo tumezipita na wilaya husika, pamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa washiriki, ambapo mahudhurio yamekuwa makubwa na ya kuridhisha, na pia wameonyesha mwamko mkubwa sana wa kuhusu uhitaji wa elimu ya uraia na utawala bora.
Alafu kuna mfumo wa utawala bora, alafu kuna watawaliwa au wananchi.
Serikali yetu sikivu iwe na utaratibu wa kuendelea kutupa mafunzo ya mara kwa mara. Hii inatusaidia kukumbushana mambo mbalimbali katika kuendelea kulitumikia taifa.
Tumekumbushana, tumeonyeshana changamoto zilizoko katika serikali za mitaa. Zipo changamoto katika usimamizi wa miradi, zipo changamoto katika usimamizi wa fedha ambayo inahusiana makusanyo na matumizi ya fedha zinazoletwa katika serikali za mitaa.
Mnafahamu kwenye vituo vya polisi wengi mshafika. Hivi mnaelewa kwa nini wale polisi ukifika hivi huwezi kukaribishwa kama uko hotelini? Kwamba mheshimiwa, karibu tukusikilize, shida yako nini?
Na katika mafunzo haya nimejifunza vitu vingi ambavyo pengine nilikuwa nafanya tu pasi kuelewa, lakini kupitia haya mafunzo nimejifunza vingi. Lakini pia naishukuru serikali kwa kutuletea mafunzo haya.
Katika mafunzo haya nimeona mwitikio mkubwa, lakini tumeona uelewa wa watu na shauku ya watu kutaka kujifunza zaidi kuhusiana na mamlaka yao, hasa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata ambao tuko nao kwa wingi zaidi katika maeneo haya.
Tuna imani kwamba kupitia mafunzo hayo ambayo tumeyatoa, basi utendaji kazi, mtazamo wa watumishi kuhusiana na wananchi unaenda kubadilika kabisa, na tunajua tutapata maendeleo endelevu au tutapata ustawi mkubwa sana wa wananchi kupitia mafunzo haya.
Naitwa Frank Nkinda, mkuu wa wilaya ya Kahama. Mengine tuliyasahau au tulikuwa tunayajua, lakini sio kwa uzito na ubora ambao kupitia semina hii kwa kweli tumefarijika na tunaamini kwamba tija inayokwenda kutokea kupitia semina hii ni kubwa sana.
Leo tunakamilisha kazi hii katika mkoa huu ambapo tumeweza kuzipitia halmashauri zote sita za mkoa huu pamoja na kamati za ulinzi wa usalama zote zilizopo katika mkoa huu. Tumeweza kukutana na kamati ya usalama mkoa, tumeweza kukutana na kamati usalama za wilaya, tumeweza kukutana na sekretariat za mkoa, tumeweza kukutana na CMT au tunaita management za halmashauri. Lakini pia tumeweza kukutana na maafisa tarafa wote katika mkoa huu, tumeweza kukutana na watendaji wa kata wote, tumeweza kukutana na watendaji wa vijiji na mitaa wote kwa ajili ya kuwapatia elimu hii ya uraia na utawala bora pamoja na ulinzi wa mali asili na utajiri wa nchi yetu.